حدثنا الفقيه أبو جعفر بإسناده عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: يا أيها الناس لا تحملكم العسرة على أن تطلبوا الرزق. Kwenye chapa nyingine kwangu, la tahmilannakum al-usratu ala an tatlubu rizqa min ghairi hille. Enyi watu, Aba Said anatoa nasaha, enyi watu, ugumu wa maisha usikufanyeni mkatafuta riziki kinyume na uhalali wake. Kuwa na ugumu wa maisha watukufu wa Islam isikufanyi ukaitafuta riziki kinyume na uhalali. Leo watu wakwambia tunaingia kwenye riba, maisha yako ni magumu, ni dharura. Leo mtu anakubali kuiba pesa za watu. Leo mtu anakubali kuandika barua ya uongo, anaenda kumdanganya Mwarabu, nataka nitengeneze msikiti, anakula yeye na mayatima anakula yeye. Leo mtu anakubali kuuza drug, eti ndo maisha. Unaona wanawake hawampeleki mwanaume asiyekuwa na pesa. Sasa sisi itabidi tutafute pesa hivyo hivyo njia zote tuwapatie wanawake, bali afdha'u min hadha, la zaidi kuliko hilo tukufu wa Kiislamu. Mtu anaritadi kwa sababu ya dunia. Unasemaje? Mimi niwadiriki baadhi ya watu masomoni kule wanaambiliwa kuna visa za kwenda Ulaya zinatolewa, lakini kwa sharti mtu awe Mkristo. Wallahi kuna watu wanasema mimi nitakuwa Mkristo, lakini nitawadanganya tu hapa mbele kama niko Mkristo, lakini najua kwenye roho yangu mimi ni Muislamu. Wallahi niwasikia Waislamu wanasema hivyo masomoni kule, uko tayari? Naam. Bali wakanyua ndevu, wakavaa koti, wakavaa na ulimi, wakaenda kupiga mapicha, mshakuwa Kristo. Sisi tutakuwa Kristo mbele ya macho yao, lakini roho zetu tuko Waislamu. La ilaha illallah. Abu Said al-Khudri anatoa nasaha, ugumu wa maisha usikufanye ukatafuta riziki ya haramu. Kwa nini Aba Said? Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimesikia Mtume anasema, Allahumma tawaffani ilayka faqir, e Allah, niuwe unifikishe kwako niko fakiri, wala tatawaffani ghaniyan, usiniuwe niko tajiri, wahshurni fi zumrati almasakin yawm alqiyama, nifufue kwenye kundi la maskini siku ya Kiyama. Fa inna ashqa alashqiya man ijtama alayhi faqru dunya wa adhabu alakhirah, kwa sababu ambaye ni muovu, ambaye kahasirika kuliko wengine wote ni yule atakusanyikiwa na ufakiri wa duniani na adhabu ya akhira. Ikiwa uko fakiri, jitahidi kuwa mcha Mungu, usije kusafiri na ufakiri wako ukaenda kupokea adhabu ya Allah. Maudhu hii hadithi ya Mtume swalla salam kuomba dua afe fakiri imepachikwa. Akhrajahu al-Hakim, kaiandika Hakim juzu ya 4 karatasi 358. Waqala al-Albani fi dhaif al-Jami', Imam Albani akasema ni maudhu 1170. Mtume swalla salam alikuwa anaomba dua Allah mkinge na ufakiri. Vipi aombe dua afe fakiri? Hii haieleweki, bali dua ambayo imethibiti, Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina, e Allah, nipe maisha niishi maskini na unifufue ni maskini. Kwa tofauti ya maskini na fakiri. Fakiri ndio yule ambaye kila deni la watu unakwepa, unakuwa muongo, tapeli. Ufakiri ni mbaya, mpaka watu wanukuu kwa Imamu Ali anasema lau kana alfaqru rajulan laqataltuhu, ufakiri ungekuwa ni mtu anaonekana, kisu cha tumboni, kisu cha shingoni, anakufa. Kwa hiyo ufakiri ni tatizo. Ufakiri unaweza kuingiza kwenye ukafiri. Ufakiri unaweza kuingiza kwenye ukafiri.